Mimi naitwa Judith Laizer, ni head of sales kampuni ya FROSTAN Limited ambayo inadili na uandaaji na usambazaji wa nyama za ng'ombe, nyama za kuku, sausages na pia tuna import french fries kutoka Belgium, viazi ambavyo vimetayarishwa ni pre-cooked. Ushirikiano wetu na Halal umekuwa mkubwa, wamekuwa ni wadau wetu kwa sababu ili uweze kukata masoko yote hapa Tanzania ukizingatia imani zetu pamoja na ubora ambao unatakiwa, ni lazima umekuwa certified. Lazima umekuwa certified na Halal. Kwa maana kwamba huwezi kuigusa jamii ya Kiislamu kama ng'ombe wako hawajapita au product zako ambazo ni nyama ambazo zinatumika na jamii hiyo hazijakuwa certified na halal certified. Kama hawaja certify, you cannot sell to them. Maana yake utauza, lakini itakuwa ni nyama ambayo ni mfu, na watu wakija kugundua kwamba umefanya hivyo, utakuwa umekosea watu kwa imani zao, utakuwa umekosea watu, umekosea utaratibu. Kwa hiyo kama FROSTAN tunafuata taratibu zote za halal, viwanda vyetu viko certified, ambayo tuna machinjio yetu pia yako certified, ambapo kiwanda chetu cha Iringa ambacho kinazalisha nyama pamoja na sausages kimekuwa certified, hapa Mikocheni pamoja na Bagamoyo vyote vimekuwa certified. Kwa hiyo ni wadau wetu wakubwa na sisi ni wadau wa halal kwa sehemu kubwa sana. Tuna deal na supply ya ndani ya nchi, bado hatujafika ukubwa wa kuanza ku export nyama. Tuna deal na nyama za kuku ambayo ni whole chicken na chicken cuts kama drumsticks, leg quarters na sausages pamoja na nyama za ng'ombe, steaks zote ambazo ukienda kwenye mahoteli makubwa utazikuta hizi strip loin, rump steak, club steaks, T-bones zote tuna supply, zinapatikana hapa kwetu kwa ubora. So tunafanyia maturation. Hatufanyi editing ya chemicals zozote kwenye nyama zetu. Tunakwenda in natural form na natural fall kwamba zinachakatwa naturally. Nyama inakuwa processed ile. Wataalamu wa nyama ambao wanaelewa nyama wanaweza kukwambia kwamba nyama zile zinakuwa zinachakatwa kuanzia 21 days, zile zinapita kwenye maturation process. Na currently tuna provide products ambazo zinakaribiana na South Africa. Maanake watu wana import nyama kutoka South Africa, steak kutoka South Africa, lakini naweza nikamwambia kwamba there is no need ya wewe kwenda tena South Africa kwa sababu tumekuletea kitu ambacho kinashabihiana na kile ambacho kinapatikana South Africa. Tuna grain fed steaks na tuna grass fed. So unapokuja kwetu ni wewe sasa kuchagua kwamba unahitaji grain fed. Grain fed ni nyama ambazo zimezalishwa na ng'ombe ambao wamelishwa grains, wamelishwa nafaka. Wanawekwa nyama kwenye feedlot ng'ombe kwenye feedlot kwa siku 90 wakiwa wanalishwa zile grains ili kutengeneza kwanza kuwasababisha ng'ombe wasitembee tembee wawe walaini, lakini vile vile kuipa ile fat ambayo inahitajika kwenye nyama. Kwa hiyo inapata tender steak pale ambapo ng'ombe hatembei tembei, tofauti na ng'ombe anayechukuliwa na chinjwa hapo hapo. Kuna tofauti kubwa sana pale.
Watu wengi kuna minong'ono kwamba ng'ombe wakipigwa sana wanasagwa kutoka mbali wanakuwa sio watamu sana. Sasa nyie mnaongeleaje hicho kitu?
Yeah, ukiswaga ng'ombe kutoka mbali alafu ukaja ukawachinja, kwanza wanakuwa na tough nerves, maana yake nyama ile inakuwa ni ngumu. Ndio maana tunachukua kwetu sisi tunamweka ng'ombe shambani kwa siku 90. Tunanunua ng'ombe kwa mfugaji, na ndio maana tunahusiana na Watanzania sana kwa sehemu kubwa, kwa sababu bado tunagawana riziki na wao. Maana tunanunua ng'ombe kwa jamii ya wafugaji wa Masai, Wasukuma wale wanaofuga, tunawapeleka kwenye feedlot yetu mahali pa kuwahifadhia wale ng'ombe, wanakaa wakilishwa kwa siku 90. Siku 90. Kwa hiyo yule ng'ombe anakuwa amesha relax, zile nerves zake ambazo kwa zinakimbizwa kimbizwa zimeshakuwa tenda kwa ajili ya kufanyia process ya kuchinja. Lakini vile vile kwa vijana, wito wangu kwa vijana, kazi zipo za kufanya. Tusije tukakaa tu sehemu tunasema hakuna kazi. Kazi zipo za kufanya. Kuna kampuni, kwa mfano kama sisi, kama mtu una mashamba ambayo unaweza ukafuga kuku zaidi ya 5,000 na unaweza ukaweka certain bond kwenye mikataba yetu, tuna finance wakulima wale unapewa vifaranga, unapewa consultation, unaletewa na chakula, alafu tunakuja kuuziana, tunatoa ile nani zetu tulizokupa. Kwa mfano tunatoa gharama zetu zile za chakula pamoja na Na vifaranga tulivyokuletea, then tunalipana kulingana na ile weight ambayo umeweza kuizalisha wewe. Asilimia 75 ya kuku tunatoa kwa wakulima ambao wana tumewasponsor sisi na kuwafanya sisi.
Kwa hiyo hapa sasa ndio kazi inaenda.
You can see kwamba tuna asilimia 25 tu ambayo tunaifanya wenyewe, lakini hata hivyo hatukuwa na mpango wa kufanya wenyewe, ni kwa vile kuna ups and downs. Kuna wakati unataka kuvuna kuku zinakuwa bado hazijakua, kwa hiyo na sisi tunaona tuweke nguvu kwa upande mmoja kwenye mashamba yetu, baadhi ya mashamba yetu, lakini asilimia 75 ya kuku tunafanya wenyewe. Ukiangalia asilimia 100 ya nyama ya ng'ombe tunanunua kwa wafugaji wa kawaida, hawa wafugaji wa kawaida. Kwa hiyo unaona kabisa tuna ushirikiano na jamii ya Kitanzania, kampuni na ushirikiano na jamii ya Kitanzania. Mama ametoa fursa na mama anaendelea kutoa fursa. Kuna fursa zimefunguliwa za kuexport nyama ambazo kwetu tunachukulia ni fursa kubwa sana. Mfano sasa hivi unaweza kuna ukubwa sana wa soko la Kongo, kuna ukubwa wa soko la Mali ambalo lilikuwa limefungwa, lakini kwa sasa hivi kuna Oman, nyama zinakuwa exported Oman. Ushauri wangu na wito wangu pamoja na ombi langu kwa nchi yangu kwenye swala la process, kuprocess hizi certification, at least basi tuwe kuna kidogo njia inarahisishwa, kwa sababu ili upate certificate utatumia mlolongo mrefu sana kupata certification ya viwanda, kupata certification ya products. Unakuta unasajili product moja ni expensive. Kila product unayoona sokoni inakuwa imesajiliwa na inachajiwa. Of course sawa, tunafurahia kwa sababu ni nchi inapata pia income kulingana na hizo certification, lakini angalau wangelegeza kidogo, makali yakalegea kidogo, yani percentage zikapunguzwa za gharama zile, kusaidia uwekezaji pia wa ndani, kuongeza uwekezaji wa ndani.